Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharafa al-anama bisahibi al-maqami al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawlidin hawa sharafan wa fadla. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin, awali ya yote tutangulize kuelekeza shukurani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na mapenzi yake ametuwafikisha ikiwa ni kundi la wachache katika wengi wa waja wake kuwepo katika hadhara hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili hali tukithibitisha na kuthibitishiwa waliokaa katika uwanja huu mwaka wa jana kwamba wapo baadhi yetu leo sie tumekaa hapa, wao wamehifadhiwa katika makaburi yao, ikiwemo mnaiona mbele yenu picha Al-Allama Sheikhuna Abu Idi Eid Muhammad Idi, Mwenyezi Mungu amrahamu, afanyie wepesi katika kaburi yake. Ni mmoja ambao kwamba waliwepo katika viwanja hivi mwaka wa jana, lakini mwaka huu hayupo katika kiwanja hichi. Tumebakia na uwepo wake kwa lile jambo aliloliasisi na kulipenda, na hata likapelekea uwepo huo lazimike uwepo wa kumbukumbu yake mbele yetu. Kwa hivyo tuna haki na wajibu la kwanza kabisa kuthamini kikazi hichi, lakini pia kukiheshimu na kuelekeza shukurani kwa Allah za mwili, moyo, fikra, lakini hatimaye katika ndimi zetu tukatamka alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zanguni, kuna msemo ambao kwamba hapa ulitangulizwa ukiitwa kuwa ni kauli mbiu, na pendekezo la waandaaji wa hadhara hii wakatutaka kwamba msemo huu tuishi nao au uwe ndio sehemu ya maneno yetu. Msemo huu umechukuliwa kupitia na kukariri sana almarhum Sheikh Muhammad Idi kwa muda mwingi sana akitamka kwamba fanya kazi kwa ajili ya dunia yako kana kwamba vile utaishi milele, kama ilivyo pia fanya kazi na itumikie akhira yako kana kwamba utakufa kesho. Maadamu imeguswa neno kazi, tulio wengi inawezekana kwa wepesi wepesi tu wa kufikiri, yawezekana ukahisi kwamba alikuwa anahamasisha tu watu washikamane na dunia tu, na kuna mtu yuajiona kwamba yeye ndio akhira sana, wala hana haja na dunia hii, au akatafuta maana zingine. Lakini yawezekana kwa kuchelewa kufahamu ndipo atasafiri sana katika kumuelewa kwa namna vile ambavyo alivyomuelewa Sheikh. Lakini twaambiwa na wanafalsafa ambao kanuni yao wao ni itharul hikma, maana neno falsafa laongezewa tau ni ya taaribi tu, lakini asili yake ni faida sufia, wakiwa na maana itharul hikma, kwamba kama utayatazama mambo kwa kutazama hikma, utayatazama maneno kwa kutazama hikma, hata utakapoyatazama matukio kwa kutazama hikma, kitapatikana kitu cha ziada ndani ya hilo ambalo wewe unalifanyia mtazamo. Katika neno hili kuelekezwa watu katika kazi, Na wakalichukua viongozi kulileta katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana pakawa panachelewa mahusiano. Mahusiano ni yapi? Lakini wanawazuoni wa ilmu za akhlaq wanasema kwamba alharakatu tudhhiru al-akhlaq, kwamba harakati anazozifanya mwanadamu ziwe harakati za dunia yake au ziwe harakati za akhera yake, moja ya kazi ya harakati hizo ni kudhihirisha zile tabia zake. Kwa hiyo kama itakuwa kilele na mafanikio ya mwanadamu ni kuwa na tabia njema, basi fahamu kwamba tabia yako sehemu ya kuidhihirisha kwa watu ni kupitia harakati zako. Na hapa tunatazama maneno asemayo mwanadamu, vitendo avitendavyo mwanadamu, na hata ile mionekano yake mwanadamu katika kuitafuta dunia yake au kuitafuta akhera yake kupitia harakati zake, ndipo mahala ambapo tarajiwa pa kudhihirisha tabia zake. Yawezekana likachelewa kidogo hili ulifahamu, lakini lina maana hii. Kati yetu humu yawezekana mtu tukawa hatujamjua ni ipi tabia yake halisi, lakini itadhihirika baada ya kujiingiza kwenye harakati walau ya dunia na akhera yake. Kwa mfano ameoa, ndipo utadhihirika uchoyo wake, utadhihirika ukatili wake, na hata lile jina la kuitwa mtu kwamba mume mwema au mwanamke aitwe mke mwema, ni sharti aingie kwenye harakati ya ndoa, vinginevyo jina halitokubali kuitika. Alharakatu tudhihiru al-akhlaq, harakati azitendazo mwanadamu zina mfumo wa kudhihirisha tabia za mtu. Kama haitoshi kwamba toka utokavyo kwenda kununua au kuuza ndipo pataenda kudhihiri tabia yako, lakini kama haitoshi, hata hapa tumekaa, itakapofika muda hapa kikatolewa chakula na tukaingia katika harakati ya kula, kila mmoja inawezekana akadhihirisha aina ya tabia yake, kwa sababu tukishaletwa chakula tupo kwenye harakati. Sasa neno hili kwa nini alilihamasisha sana Sheikh katika maisha yake? Alikuwa anahitaji kwanza kuishi maisha ya kujitumikia, kwa sababu katika maisha ya mwanadamu ana njia nyingi za kupata, lakini nyingi zina wasiwasi katika kupata kwake. Kwa mfano, kuna njia ya mtu ya kumiliki mali ambaye inawahusu wanawake, kwa mfano kupitia mahari aliyopewa, itakuwa ni sahihi, ni kitu chake hakimiliki, lakini ndoa itakuwa mara moja wakati mwingine katika maisha yake, na mume akazeeka naye. Kwa hiyo ukapata mali ni ya kwake kwa njia ya mahari. Lakini mwanadamu twaweza tukamuona humu ana mali kwa kuwa amepewa hiba na mtu fulani, hiyo mpaka itokee mapenzi fulani ya mtu yaliyomzidia, akakupa kiwanja, akakupatia nyumba, akakupatia gari na kadhalika, na akikupa ni halali, lakini hamna mtu humu aliyejitegesha anasubiri kupewa hiba na mtu fulani, atachelewa sana katika maisha yake. Lakini kama haitoshi, yawezekana mtu akamiliki mali kwa njia ya urithi, lakini itokee tu kwamba amefariki mtu fulani na wewe ni katika wale warithi, ikatokeza ikufika. Lakini kama kwenye maisha yako sasa hivi umejitenga, unasubiri mali ya urithi, utaandaliwa uadui katikati yake hapo, inawezekana ukamsukuma mtu kwa sumu ili mradi urithi ukurejee. Kwa hiyo si eneo sana pia la kutegemea, lakini utaona kuna njia mbalimbali, tuzifupishe. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ayun akasbin afdal, hivi lipi chumo lililokuwa bora zaidi kwa mwanadamu? Alijibu kwamba amalu rajuli biyadihi, ni mtu kufanya kazi fulani kwa kupitia mkono wake, kwa sababu njia nyingine zipo nyingi ambazo zaweza zikakupatia kitu cha halali, lakini nyuma yake unaweza ukawa na wasiwasi ambao hatuufuatilii undani wake, lakini ulicho nacho basi kitabakia ni cha kwako. Hii kapelekea shekhe katika maisha yake, tumeambiwa hapa, akihimiza sana mwanadamu afanye amali zilizokuwa njema, kwa maana hizi kazi mbalimbali kwa ajili ya dunia yake, kana kwamba vile anakufa tena, ataishi milele Kama ilivyo kwamba afanye pia amali zilizokuwa njema kwa ajili ya akhera yake, kana kwamba anakufa kesho. Neno hili likija lilikuwa lina maana kwamba hata huu utegemezi uliojitokeza katika maisha ukaleta hatari kubwa katika maisha yetu, ikaharibika tabia za watu. Kwa mfano, ilifika hatua kwamba hata ikajengeka kiitikadi dhaifu kwamba ndani ya majumba mengi wanawake wengi wanadhana kwamba wanaume watakufa na wao wataendelea kubaki. Watoto wengi waliozaliwa katika familia wanadhana iliyokuwa kubwa kwamba baba zao, wazazi wao watakufa, wao ndio wataendelea kubaki. Kwa hiyo wakaharibikiwa katika kitabia, na nadhani sehemu mbalimbali tulishuhudia matukio mbalimbali makubwa ambayo yalimhusu mtoto akimtendea baba yake au yalimhusu mwanamke akimtendea mumewe. Kama ilivyo pia baadhi ya sehemu huyo mume naye alimtendea tukio la uadui mkewe. Huku ni kujiondosha katika kufanya kazi zako kwa ajili ya dunia yako kana kwamba utaishi milele, lakini pia kujiondosha kufanya matendo yako ya kiakhera kana kwamba unakufa kesho. Hili jambo katikati wanasema litatengeneza tabia zako kama utakuwa mtu wa aina hii. Nimalizie kwa kusema mmoja katika wanawazuoni aliandika maneno akasema kwamba hadha zamanu alladhi kunna nuhadhiru fi kauli Ka'bi wa fi kauli Ibn Mas'ud, zamanu alladhi haqqu mardudu bi ajma'i wadh-dhulmu wal-bagyu mardud indama hadha wa lam yuhdithu lahu ghayr lam yuflahu bi mawludin wa lam yubqa bi mayyitin wa lam yuflahu bi mawlud.
Kashafika baba. Ilikata tena na kule kwenye nini
Alisema kwamba hizi zama tulizokuwa nazo ndizo zama ambazo tulikuwa tukihadharishwa nazo, fi kauli Ka'bi wa fi kauli Ibn Mas'ud, kupitia kauli ya Ka'bi na kupitia kauli ya Abdullah ibn Mas'ud.
bando poda ina muda ule basi penta zilikuwa nyingi.
Anasema ni zama ambazo haki ni yenye kukataliwa moja kwa moja, lakini dhulma na kibri wakitendacho watu ndivyo vitu ambavyo vinapokelewa na kukubaliwa. Anasema kwamba indama hadha walam yuhdithu lahu, kama itakuwa litadumu jambo hili na watu hawajafanya harakati ya kulitokezesha jambo lingine, anasema lam yubka mayitun wa lam yuflahu bimawlud, itafika mahala kwamba hatoliliwa maiti yoyote na wala hapatopatikana furaha kwa kuzaliwa mtoto. Leo kwa kujipoteza watu kutofanya kazi zao za halali ikapelekea hatua kwamba namna walivyokaa wakiusubiri urithi wa baba, namna walivyokaa wakiusubiri urithi wa mama, hata yule mzee aliyejikongoja na kupata mkewe wa uzeeni, aliwatarajia kupata kitoto cha uzeeni, watu wanaikasirikia nyumba, anaongezeka tena nyumba yenyewe moja, watu tuko wanne, mara mtu watano ni yule mjamzito. Kwa hiyo anashauriwa mzee, unatafuta tena kuoa ya nini? Si kwamba ni wakati wa kuoa, ni kwa sababu hata huyo mtoto kashakasirikiwa hadi siku akizaliwa kashakasirikiwa, kwa sababu kaongezeka katika idadi ya warithi wao. Hii yote ni watu kutofanya kazi kwa ajili ya dunia yao kana kwamba wataishi milele, lakini pia kutofanya kazi kwa ajili ya akhera yao kana kwamba watakufa kesho. Msemo huu ni mkubwa kutokana na busara ya shekhe niliyomjua, lakini msemo huu ni mkubwa kwa uongozi kuamua kuleta hapa. Mimi nimeugusia kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe mie na nyie kuwa na tabia njema na kufanya kazi zilizo njema zitakazodhihirisha tabia zetu zilizo njema, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho uliokuwa mwema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.